Amplify Clouds FM ndo hii hapa ambao unaisikiliza live. Frida Amani, Millard Ayo, tuko na Video Vidox kwa ajili ya ukurasa wa kwanza.
Vidonga freshi, vitu zinaenda.
Yeah. Eh bana, fresh sana ise. Vitu zinaenda na good news ni mingi.
Yes sir.
Niliwaambia kuhusiana na Ramadhani Brothers ambao wameonekana washindi na wamepongezwa na Watanzania wengi sana.
Yeah.
Frida alikuwa anasema hapa kuhusiana na Watanzania ambao wanadai ya kwamba msiwapongeze sasa hivi wakati hamkuwa support.
Yeah.
Tunawapongeza tu.
Tutapongeza. Yuko Mtanzania anaitwa Thomas J Kibwana. Yeye alimuomba Idris Sultani aweze kumshauri ama kuwashauri Ramadhani Brothers juu ya matumizi ya fedha zao ambazo ni milioni 600 na zaidi walizozipata kwenye ushindi wa ile American Got Talent.
Okay.
Na ukajiuliza, unajua labda kwa nini walimuomba Idris?
Idris ana tukio. Idris alikuwepo BBA.
Alikuwa na zaidi ya mamilioni alishinda.
Alishinda kama milioni 600 au 500 pia. Alafu baadaye zikaisha zote. Na ameshawahi kusema mara kibao kwamba ziliisha.
Na akasema afanye uchambuzi wa moja moja watu watakesha, lakini kiuhalisia alijaribu, aliinvest kwenye viatu, kwenye nini.
Kwenye hadi madini akapigwa, kitu kama hicho. Alipigaga story mbili tatu nilisikia.
Of course. Sasa kwa wao kwanza, mfahamu Millard, nitawakumbusha mwaka jana katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA Kednod Mapana alitupa uchambuzi ya kwamba wacheza sarakasi, yani wasanii ambao wanacheza michezo sarakasi, wameongoza kutengeneza fedha nyingi kwa show ambazo wanazifanya nje, na wakijumuisha mjumuisho wa bilioni 13 ambazo wamezitengeneza wasanii kiujumla.
Yeah. Yeah. Yeah.
Noma.
Na wacheza sarakasi tu peke yake walikuwa wameweza kuingiza bilioni 7
So poa.
Wacheza sarakasi peke yake waliingiza bilioni 7.
peke yake. Bilioni 7 binafsi ambao waliyapata kwa mwaka 2022-23.
Hayo ni mapato yao binafsi. Okay, na alisema wafanya biashara, I mean wacheza sarakasi wako wangapi? Yaani ni vikundi vingapi tofauti?
Hakututajia namba,
Yeah.
hiyo namba hakututajia. Na hata nilivyomtafuta leo pia kutamani kujua labda kwa sababu aliongelea pia Ramadhani Brothers, alisema na wenyewe wanafanya vizuri sana kwa show zao karibu zote walizotoka wametengeneza fedha nzuri, kwa sababu wao wametembea nchi zaidi ya 4 wakifanya hiyo michezo.
Yeah. Mhm. Okay. Safi.
So wao tu ukiangalia show moja wameingiza milioni 600, lakini wana show nyingine ambazo washazifanya hapo nyuma. Kwa huenda mchanganuo wa fedha ukaongezeka.
Kumbe sarakasi ni jambo.
Unataka uame kazi.
Lakini hiyo wameingiza hizo zaidi ya milioni 600 kutokana na kushinda.
Ushift. Kushinda.
Yeah.
Yeah, so kuparticipate ni tofauti na kushinda.
Na kushinda. Na nakukumbusha walivyokuwa kuna baadhi ya vipengele wakipita kuna fedha wanaingiza.
Yeah. Okay.
Na sio mara yao ya kwanza kushiriki.
Mhm.
Wameshiriki shiriki.
Walishiriki mwaka uliopita wakaishia nafasi ya 5.
Mhm.
Na mwaka huu taratibu ukawa tofauti. Wakabidi wachukuliwe wale watu ambao waliwahi kushiriki pia wakachanganywa ili waone kama wanaweza wakashindanishwa wenyewe kwa wenyewe nani anaweza akaibuka mshindi. Ndio wao tumeona wameipata hiyo nafasi na wakashinda.
Hongera sana kwao jamani.
Tuko na katibu pia kutoka BASATA, pamoja na yote ambayo anayazungumza na kuonyesha namna ambavyo wao kama serikali wanawaelezea hawa brothers, Ramadhani Brothers, namna ambavyo wamekuwa wakishirikiana na serikali na hata kwenye kufanya hizo shughuli zao. Lakini kubwa kuwashauri juu ya matumizi ya fedha, kwa sababu wengi wanaenda wanapata fedha kwenye majukwaa huko, nyingi wakija bahati mbaya zinakuwa ziwasaidie aidha kwenye muziki wao ama namna gani, kesho kutwa tunaona hawana kitu.
Sisi kama BASATA kwanza tunajivunia kwa sababu ni vijana ambao wamekuwa wakifuata taratibu zote za nchi, wana vibali halali vya kwenda kufanya shughuli yao huko nje, lakini ni vijana ambao ni wapambanaji. Unajua tasnia ya sanaa, ukitaka kuwekeza kwenye muda wa mazoezi na kuto kukata tamaa, unaweza kufanya mafanikio. Ni tasnia ambayo unatakiwa ujipambanie, na hawa vijana wamekuwa wakijipambania kweli kweli, na wamekuwa na focus.
Ndio. Ndio.
Tabia yao nzuri, wanaheshimu mazoezi, wanajali kila kitu. Wakirudi hapo kutoka nchini, wanakujaga hapa BASATA, wanashukuru, bwana walezi wetu, tunashukuru, mnaendelea kutusimamia vizuri, mnatupa ushauri, mnafanya hivi. Kwa hiyo ni vijana ambao kwa kweli wanahitaji pongezi sana. Kwa hiyo sisi tunawapongeza kwa kufanikiwa.
Ndio.
Hayo ni mafanikio, lakini mfano lakini wameiweka tasnia ya sanaa. Nilikuwa nawaambia siku moja, nikawa nakwambia bana, 2022-23 tasnia ya sanaa, vijana waliokwenda nje ya nchi kufanya kazi, mikataba yao inaonyesha walipata zaidi ya bilioni 13. Ukaniambia bana, hebu tubainishe, lakini kundi ambalo liliongoza walikuwa ni vikundi vya sarakasi.
Kwa hiyo ina maana vikundi vya sarakasi vinafanya vizuri, na sisi inatupa picha sasa kama Baraza la Sanaa la Taifa, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kuona namna gani tunawekeza nguvu kwenye hii tasnia ya sarakasi ambayo imeshapata wateja wengi sana na inaletea fedha yote za kigeni nchi yetu ya Tanzania.
Na kwa ripoti ambayo uliitoa mwaka jana kuhusiana na wao kuongoza katika tasnia kwamba wamekuwa wakiingiza fedha nyingi za kigeni kupitia shughuli zao nje ya nchi, wao Ramadhani Brothers peke yao walikuwa ni wanashika namba 1 kama sikosei, si ndio?
Sio wao Ramadhani Brothers, yani kwenye tasnia ya sarakasi, maana wao wako kwenye kwa hiyo kundi la sarakasi walikuwa zaidi ya bilioni 7 walikuwa ni kundi la sarakasi.
Kwa ujumla. Okay, safi kabisa. Na wao peke yao labda kufanya mchanganuo kujua wao waliweza kuingiza shilingi ngapi kwa mwaka jana?
Sasa hiyo labda turudi tena kwa mikataba yao wao wenyewe, tunaweza tukaitolea baadaye, lakini tuliweka wote katika kundi la sarakasi ambao inaonekana wanaendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ina maana inatupa picha. Sasa hii ni mikataba ambayo watu wanaonyesha. Mtu angeweza kufikiri kwamba labda Bongo Flava, lakini wasanii wengi wa Bongo Flava wengi waombe vibali, hawaleti, lakini kumbe BASATA ni sehemu pia ambapo tunaweza tukapata takwimu nzuri na kuweza kujenga hoja hata kwa taifa kwamba jamani, hebu wekezeni, angalieni mkiwekeza hiki ndicho kinachoweza kuja kuingia. Sasa watu kwa hiyo ni ari pia kwa wasanii ambao wanakwenda nje ya nchi wapate procedure nzuri, wapite BASATA. Tunahitaji takwimu ili tuweze kuzungumza. Sasa hivi maneno bila takwimu mtu akusikilizi.
Safi, labda ulikuwa na ushauri wote kuhusiana na fedha ambazo wamezipata, maana tumeona kuna wasanii kadhaa wamekuwa wakienda nje wanashinda kwenye mashindano makubwa na baadaye wanapata fedha nyingi, lakini wakirudi tunakuja tunasikia baadaye ziliisha na wao wanabaki kwenye hali ngumu ya kimaisha.
Mimi sina wasiwasi kabisa na Ramadhani Brothers kwa sababu Ramadhani Brothers wamekuwa wako very focused. Yaani ni watu ambao wanajitambua. Kwa hiyo na wenyewe inawezekana wameweka historia, hawajawahi kupata kushinda tuzo wakapata fedha za aina hiyo. Lakini najua pia kutakuwa na mchakato wa namna gani ya kutoa hizo fedha sasa kutoka labda Marekani kuingia Tanzania, inawezekana kodi pia zikawepo tu za kutosha. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba unajua wanakuwa kwa hiyo muhimu kabisa wanaofaa wapate wawekeze.
Ndio.
Kama wanafungua biashara pembeni wawekeze, kama wanaamua na wenyewe kuanzisha brandi zao, labda kuuza nguo za kwao za Ramadhani Brothers na nini, yaani wafanye kitu ambacho zile pesa wanawekeza, lakini wasishangae pia wanaweza kuwekeza kwenye hisa. Unajua kwamba mambo yetu ya sanaa bwana, umri unavyozidi kwenda tena wakati mwingine usiweze kuruka. Kwa hiyo this is the right time na wao kuona kufikiria na kuona kabisa kwamba hii zawadi waliopata ya fedha basi wanaifanyia vizuri kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Mmemsikia katibu wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, walezi hao na wanamchanganuo, lakini ameongea kuhusu wasanii wengine kuto kuenda kujiandikisha, kuchukua vibali vya kwenda kufanya kazi, vinawafanya wao wanakosa takwimu maalum za kwamba hata ni mapato gani wameingiza kwenye shughuli zao, na wao huwa hawaingilii.
Yeah. Okay. Yeah.
Simuona hata hapa wameshauri tu, hawajawapangia cha kufanya, ni ushauri. Kama Ramadhani Brothers wakiamua milioni 600 zile wafanye hivi na hivi, kwa sababu watu waruka sarakasi kila siku, ila hawajawapangia kwamba bana, mkirudi hakikisha nimefungua academy na Kwa wengine wasiogope.
Uzuri wa sehemu kama AGT, washindi wengi wanaotoka pale waga wanakuwa endorsed, wana connections za kufanya shows kubwa kubwa mbalimbali huko huko nje.
Okay.
So wana nafasi yani ya, kama mimi ningekuwa na shauri, ningewashauri wangeendelea tu kulikuza soko lao pale Marekani, kwa sababu tayari wana huo umaarufu na obviously payment itakuwa kubwa kuliko kuja kuruka sarakasi hapa navowaza, lakini kwa mimi personally, yeah.
Okay.
Na utaki warudishe hela nyumbani.
So watarudisha tu obvious, mpaka hapa ni kitendo cha kwamba wameshinda tayari, washatuma hapa hela. Lazima kuna watu nyumbani huku tayari washaomba hela yao ambao inabidi watumie, lakini si wanaendelea kukua ili wawe zaidi, wafike mbali zaidi. Si tunawajua wengi waliotoka kwenye American's Got Talent, tunaona ma comedians bado wanafanya mashow makubwa mbalimbali sehemu mbalimbali, so they can also do the same, kwa sababu kila kitu ni kinavutia na kuna platforms kubwa kubwa duniani ambazo zinapokea watu kufanya sarakasi na wao wako kwenye quality kubwa ya pesa kubwa.
Yeah. Sure.
Nadhani it's only right for them kuendelea kukaa pale, at least wakae hata kwa miaka miwili minini, wakitengeneza base yao ya pesa yao nyumbani. They can still invest, they can give, still do the same huku.
Okay. Ungeshinda milioni 600 Frida Amani, ungefanya nini cha kwanza?
Sasa ndo ningeshinda kama wao, ndo nimetoa mfano wangu kwamba ningekuwa kule kule, ningeamua kubaki kuendelea kuziongeza yeah, kwa kule ningebaki kwa muda fulani.
Marekani.
Okay.
Ila cha kwanza ninge
Ungefanyaje?
Ungefanyaje?
Sio kwa ubaya, lakini nahisi kuna mshikaji wangu juzi amesepa na yeye ameamua kubadilisha na line. Mimi sisemi ningebadilisha line, ila msingeniamini sana kwenye baadhi ya mambo. No, I think ningefanya the same thing nilikuwa naelezea hapo wao wafanye.
What if kama ndo pesa yako kubwa ya kwanza kuishika?
Of course it's very confusing. Unajua ni pesa nyingi alafu unaweza ukaiona ni nyingi hivyo ikakupapatikisha. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinakuja hapo. Alafu kwao means wanagawana, si ndio?
Yeah.
Soko wawili.
Milioni 300 300 pale. So mimi yani kama ingekuwa ni pesa yangu ya kwanza, kiukweli sijui ninge act vipi kwa sababu sina hiyo pesa hapa sasa hivi. Ila ni msiniamini sana. Yani I know sitakuwa mrahisi hivyo. Takuwa na wenge lakini litapoa. Uzuri sidakala watu ambao mna hela.
Noma sana. 600 million baby.
Ushai kushika milioni 600?
Eh?
Wewe ushai kushika?
Hapana, sijawahi kushika.
Kweli?
Hapana, sijawahi. Sijawahi kabisa.
Hata angeshika angesema.
Sijawahi, sijawahi kushika.
Kwenye maisha yako. Imagine sasa this is Millard Ayo, hajawahi kushika milioni 600, wewe utashika lini?
Sijawahi kabisa. Sijawahi hata kuiota.
Mbona Ramadhani Brothers wameshika bana? Inategemea.
Sasa hujai kuiota ni uongo. Hata kama watakuta kuota.
Sijawahi hata kuiota. Hata kuikaribia sijawahi.
Sema hujai kuishika lakini kusema hujai kuiota.
Sijawahi kuikaribia hata kuiota, hata sijawahi kuiota.
Mimi naamini nishai kuishika milioni 600.
Wewe si mtu mkubwa.
Oh yeah. Kwenye yani maisha yetu tu ya kawaida, anyone anaweza kuta atashika milioni 600.
Ya kutumwa.
Sio ya kutumwa, ya kuishi, yani kitendo tu cha kuishi.
Oh, nice.
Expenses zinatufikisha kwenye hicho kiwango. Sio kwa pamoja, lakini nadhani tushatumia kwenye hicho kiwango. Tokea umezaliwa hujafikisha milioni 600.
Sisi tuko na Madam President hapa, wewe ni mtu mkubwa sana.
Sasa you're confusing the situation. Tokea umezaliwa, do you think hujai kufikisha? Kama imagine unaweza ukapiga mahesabu ya kutumia labda vocha tu kwa mwezi ni 400,000. Fanya 400,000, wewe una miaka 30 sasa hivi. Miaka yako yote hiyo, sema umeanza kutumia 400,000 kwa mwezi ukiwa labda na miaka kama tuseme na miaka 20. Kwa hiyo sasa hivi una miaka 30, 10. Fanya hayo mahesabu, tujaribu kufanya hapo, tuone ni shilingi ngapi.
Utanipa muda hapa nirudi kwenye sub zangu.
Tupige hapo.
Sasa kumbuka kwenye maisha mengine zile fedha zilikuwa za nyumbani, sasa unazijumuisha.
Si ndio ndo hiyo, lakini si ndio zimekukuza, ndio maana nasema unaweza ukawa tayari ushafikisha hicho kiwango. Milioni 600 sio hela nyingi kihivyo.
Sawa sawa.
Tusikatishane tamaa jamani.
Of course kweli. Na mimi niko upande wako.
Milioni 600 is not a lot of money.
Tushikashane tamaa.
Lakini sio kwamba sio hela nyingi.
Sawa sawa.
Sema swali lako ni baya sana. Nataka tu kuniharibia mimi dunia yako. Bana mimi I am the next billionaire, so this small money.
Yo man. Amen to that.
Don't torture me.
Noma sana.
Oh yeah.
All right.
All the best lakini kwa Ramadhan Brothers.
Anyway, yeah sure. Lakini pia naibu waziri Mwana FA naye pia alizungumza kuhusiana na hawa Ramadhani Brothers. Naye alikuwa na ushauri wake kuhusiana na kile ambacho kilifanyika. So na maana naye pia tumsikie kidogo hapa kuhusiana na Ramadhani Brothers.
Nichukue fursa hii kuwapongeza Ramadhani Brothers kwa ushindi wao ambao umewapelekea kupata zawadi kubwa ya dola 250,000. Na ukweli ni kwamba nafikiri wao ni inspiration ya vijana wengi ambao wako kwenye michezo na sanaa, kwa sababu haya sio mashindano yao ya kwanza kushiriki na kupata matokeo. Kwa hiyo consistency, juhudi nyingi wanazoziweka, wanakomaa na kitu ambacho wamegundua wanakiweza, na matokeo kama hivi yanapatikana. Zawadi wamepata ni kubwa kusema kweli, lakini kubwa zaidi kuliko yote ni ile kuweza kushinda. Hii zawadi za fedha na nini inakuwa ni matokeo mengine, lakini kile kitu ambacho unakiona kwamba ni kitu ambacho unakiweza kwa nguvu zako zote, ni kitu ambacho wewe ni mzuri kwenye hicho, ukiweza kukifanya kwa viwango vya juu na ukashinda zawadi za kiwango cha juu kama hizi, basi inamaanisha kwamba sasa umefanikiwa na zile ndoto zako za siku zote zinakuwa zimetimia. Niwaombee kila laheri na niwatie moyo waendelee na kukomaa na art yao, na mambo mengi mazuri naamini yatakwenda kwenye njia yao kama haya yalivyokuja. Kwenye uliza kwenye wafanye nini na hela, nafikiri hili ni swala ambalo Tumemwachia Idris Sultani alijibu. Hii naamini kwa sababu wako wenyewe akili zao zinaonekana zimetulia na wana watu wazima wamewazunguka around, watashauriwa vizuri na familia zao, na imani zitaleta matunda makubwa kwenye na athari chanya kwenye maisha yao binafsi. Asante.
Naibu Waziri Mwana FA kuhusiana na Ramadhani Brothers.
Point.
Nice.
Basi sawa, ndio hivyo, tuwape hongera. Lakini jana Frida aliniuliza kitu kidogo, aliniambia hivi ile vieti ya Chino vipi? Alafu nimesikia Chino amehojiwa akasema sio langu, sijalinunua na nini.
V8 sio yake.
Ila mimi amenikonyeza, ameniambia ameshailipia. Ameilipia milioni 50.
Okay.
Na sio milioni 200 kama watu ambao walisema.
Yeah.
Na ameilipia kwa namna gani? Mnatamani kumsikia kidogo?
Mtusikie.
Course.
Hiyo gari mimi sijaimalizia hela, hadi sikutaka kuongea hivi vitu, unajua nishapata matatizo blaza. Hiyo nimetoa nusu, bado nusu tu mdogo mdogo. Si unajua sasa tunajua vitu vya kisanii.
Kwa hiyo mwanangu unaichukua lakini.
Yaani huwezi kumaliza hela. Naichukua hela saa mdogo mdogo, yani nishatoa nusu bado nusu mdogo mdogo, na sio hela hiyo yote. Sababu ile ni diesel. Sasa unajua Doto tunamjua anaongea tu. Na mimi ilikuwa kawaida tu nimepost. Ni gari tu kawaida. Au sio bwana? Lakini sasa unajua bwana, watu wanapopampish na mimi sikutaka mambo ya hivi. Nimepiga zangu picha tunaona sijaandika new car. Mimi nikinunua gari unaona hata nasema new toy. Lakini tangu nimepata haya matatizo siwezi tena kufanya hivyo vitu. Nimepiga tu nimeandika new white car and white house. Basi yani niliposti kwa sababu tu ya vitu vyangu tu vile, nikaposti tu. Unajua mimi msanii wewe tunaelewa brother video bwana.
Naelewa vitu lazima viende.
Yani sijafanya hivyo kwa sababu sijui ya attention si ya nini au niseme nimenunua gari, sijaandika bali nimenunua gari.
Mambo ya kujibrand au sio?
Lakini ishara tunalimalizia sio muda tulichukua.
Ukisema umelipia nusu ina maana ni zaidi ya milioni 100 na kwa sababu ile si milioni 200 na kitu.
Tumempa kwanza 50. Na ile sio 200, hauzi 200.
200 akaongeza sifuri tu.
Sasa tunajua, sio nikwambia Doto, tunamjua balaa wake kaka.
Linauza kwa bei gani ile?
Mimi target yangu ilikuwa ni ile Benz mpya hizi. Benz mpya zile zinaitwa si nini zile?
Hizi Mercedes.
Unajua kama Jux ya mwaka mbele yake. Sababu bima washanilipa ile gari yangu si milioni 35 ile. Ile verify nilipata ajali ile.
Nakumbuka.
Wakataka bima wakalipa, wakataka kunipa Audi, nikasema Audi sitaki. Kwa hiyo walipoleta ile Audi nikaenda pale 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 waliponiuzia magari pale. Pale Japan pale, nikaambia nipeni hela.
Ukaapa.
Kwa hiyo ni wamenirudishia hela.
Oh.
Kwa hiyo hela hiyo hiyo juu kwa juu nikataka Benz. Kwani nimewauzia wale Japan wenyewe wale wa bima wamelipa. Kwa hiyo ushanielewa. Sasa nataka Benz, nikataka Benz kama ile ya Jux, sasa mwaka mbele yake.
Hapa nimekuelewa.
Zile kama mayai nyeupe vifupi hivi, si unaielewa?
Nishaelewa ambao wenyewe walikuambia no.
Ushaijua ile inauzwa 70 sijui. Sasa nitaka ile, so nimemuita brother Doto, nimemuonyesha ile, ndo kaniletea gari hiyo.
Akaniambia toka umweka umwindo gari.
Nikamwambia huyu mdogo wangu huyu wilaya huyu ndo kwenyewe.
Stories zilikuwa za namna hiyo nyingi. Kwa tumeelewa sasa. Alitaka ile, unakumbuka ile gari iliyopata ajali?
Yeah.
Ile Verify. Kwa amelipwa milioni 35 kwa mujibu wake. Hakulipwa cash, wao wakamwambia basi tukubadilishie tukupe Audi. Ya kuitaka, akaichukua akaenda pale pale ambapo wale wakampa fedha. Kwa kumpa fedha kwa sababu yeye alikuwa anataka Benzi kama ya Jux lakini ya mwaka wa mbele.
Si classic ile ya Jux ilikuwaga.
Na wanasema ni milioni 70. Kwa hiyo akataka ile gari. Kwa akachukua ile milioni 35 ambayo amelipwa kwenye bima ya gari ya bima, akaipeleka ile top up.
Yeah.
Lakini sasa Doto ndo akamshauri Doto Magari kwamba bana wewe usichukue, kwani usikae humo kwenye V8, humo utafunika zaidi. Ishi ngapi ndio hiyo, akaambiwa zaidi ya milioni 100 na kitu, ambapo yeye akaona basi sawa, naweza nikalipia. Akaambia yeye lipia hii milioni 50, afu hiyo nyingine utamaliza taratibu taratibu hata kama ni miaka miwili, afu utachukua gari.
Okay.
Kwa huko mbeleni akawa ananieleza kwamba akifika kuanzia milioni 100 na ana uwezo wa kupewa gari, akajimwa kadi, alafu akimalizia atachukua kadi.
Okay.
Safi.
Chuma kali lakini.
V8 eh?
Tumekaa kama watu. Hiyo ni page number 1 na Vido Vidox.
Yes sir.
Kwani Frida, what's your dream car?
G-Wagon.
G-Wagon.
Milioni 600 na.
Vido?
Vido anapenda nyumba yeye mwenyewe kama mtaka kupenda magari.
Gari napenda.
What's your dream car lakini?
Ah, hiyo sio dream car tena.
Anayependa yani utamjua tu wewe dream car yako ni
Bana, mimi napenda gari zuri, gari fulani tu la hadhi fulani, classic.
classic, eh?
Yaani unaweza nikashangaa, yani nikiona Jeep kali naikubali, nikiona yale ma GMC yale ya Marekani nayakubali.
G-Wagon.
Yeah, umeona?
Escalade.
Range Rover hizi za miaka hivi karibuni, ile mwaka 2020 sijui 22 ile, kuna moja imekaa, yani nakubali.
Ile tambo imekaa imepita hivi kama kimstari.
Wow.
Wana mbwembwe.
Kwa hiyo magari fulani makali makali, mimi napenda sana gari. Yaani nikipewa milioni 100 naweza 90 au 80 ikawa kwenye gari, afu 10 hizo tukajua tunafanyaje.
Safi sana. Sawa sawa.
Yaani kutana gari nzuri naweka mpunga.
Kijana.
Safi sana. Ah, mi napenda tu kuwa na nani na kumiliki kisiwa. That's my dream.
Wow.
Nikajenge kisiwani.
Kumiliki kisiwa.
Lakini gari hata dual is me fresh tu.
Basi nitakupa yangu, nitakununulia kisiwa.